Ratiba za Jumamosi wakaniondoa nyumbani, wakasema huyu kazi zake ni za kanisani. Nikaanza kwenda kanisani na kufanya kazi kanisani, na kule kanisani nikapata kibali, nikaanza kupendwa. Nikawa nikitoka nyumbani na magauni yangu yenye maua maua ya rangi mbalimbali, nikifika kanisani nabadilishiwa gauni, navaa gauni la papo, ninapewa gauni la rangi moja tu. Nikaanza kuvutiwa na wale watumishi wa pale kanisani, kona mimi nikaanza kutamani kuja kuwa kama wao, na nikaenda kuomba ruhusa nyumbani kwamba na mimi siku moja niwe kama mmoja wao, wale wadada waliokuwa wakitumika pale kanisani. Nao walinipenda, ndio maana wakaanza kunipa magauni yanayofanana na magauni yao, gauni la rangi moja. Baadaye nikagundua kwamba sikuwa nimebatizwa. Kwa hiyo nikaomba kubatizwa. Nilipoomba kubatizwa, wakasema uwalete wazazi wako, hatuwezi kukubatiza bila wazazi wako. Nikaenda kumkamata baba na mama, nikawapeleka kanisani ili niruhusiwe kubatizwa. Ndipo nilipogundua tukiwa pale kanisani siku ile kwamba wazazi wangu hawakuwa na cheti cha ndoa. Kwa hiyo wao kwanza wakaingizwa kwenye mafundisho. Mama yangu alikuwa na dini nyingine zamani, akabatizwa. Halafu wakafungishwa ndoa. Yaani hayo yote ni maandalizi ya mimi kubatizwa. Wakafungishwa ndoa, wakapewa cheti. Halafu ikaonekana kwa kuwa mimi ni mtoto wa tatu, kuna watoto wawili juu yangu, wako wapi? Nao wakaletwa kanisani, wakabatizwa wao kwanza, halafu ndipo nikabatizwa mimi. Na kuanzia hapo familia ikaanza kwenda kwenye ibada kanisani. Kuanzia hapo baba yangu akaanza kuniita ufunguo. Akanipenda sana, akasema huu ni ufunguo wangu, maana umefungua mambo ya Mungu katika nyumba yangu. Nikawa kipenzi cha baba mpaka nikaharibika. Ikawa wakati mwingine nafanya vituko, yani najisikia tu leo nimekichoka hiki kiatu, nakichukua na kitupa kiatu kimoja, alafu nakwenda nyumbani namwambia baba kiatu kimoja kimepotea. Na baba kwa vile alikuwa ananipenda haniulizi swali, ananipeleka maduka fulani yalikuwa yanaitwa Viatu Bora. Nani anafahamu maduka ya Bora? Lazima wawe ni hawa hapa wachache wachache, maana wengine enzi hizo zimepita za Bora. Unapelekwa Bora, unachaguliwa viatu vingine vizuri, maisha yanaendelea mpaka familia ikawa wanajua ndugu zangu kwamba baba ananipenda sana. Nimelala na baba mpaka niko darasa la 4. Baba akija tu kama alikuwa amesafiri, akirudi naenda na mimi nalala huko. Nilikuwa kipenzi cha baba na nilikuwa najifahamu. Nilipofika kidato cha 4 nikagundua kuna watu fulani wanajiita walokole. Alafu nilikuwa nimepewa uongozi wa kwenye kanisa langu mimi, wanafunzi ambao wanatoka kwenye kanisa langu. Nikagundua na wale ambao wapo kwenye kanisa langu, kwenye chini yangu, kwenye maya yangu, nao wameanza kuvutiwa na hiki kikundi cha wao kujiita walokole. Alafu wakaanza na wenyewe kusema wameokoka. Kwa hiyo nikaanza mkakati maalum wa kuwazuia. Wakiokoka ninaitisha vikao na wapiga marufuku na kuhakikisha nimewarudisha. Wachache tu walinishinda. Binti mmoja anaitwa Leonida, siku moja akaniambia, nikamuuliza wewe kwa nini unaenda kwa walokole? Akasema sasa mimi dada, kuna maandiko fulani huwa siyaelewi. Nikamwambia maandiko gani? Nimekaa na baraza langu hapo. Akanisomea yale maandiko yanasema, angalieni ninawatuma ninyi kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Akayasoma yale maandiko yote, tazama watawasimamisha kwenye mabaraza yao na kuwatenga.